Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari wake. Mzozo wa Urusi na Ukraine waendelea kuwa tishio kwa ulimwengu. Hali ya Kenya ni tulivu siku moja baada ya kutangazwa rais mpya. Na China yawawekea vikwazo wanasiasa wa Taiwan ili kuiadhibu Marekani. Habari kamili. Nairobi. Siku moja baada ya rais mteule wa Kenya kutangazwa, hali ni tulivu kote nchini Kenya baada ya matokeo yenye utata na yaliyopelekea mgawanyiko katika tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ambayo ilimtangaza William Ruto kama mshindi dhidi ya mpinzani wake Raila Odinga. Maandamano machache yenye ghasia yalishuhudiwa jana katika baadhi ya maeneo ambayo ni ngome ya Odinga licha ya wito wa amani kutolewa. Hapo awali Ruto na Odinga waliahidi kushughulikia mizozo yoyote itakayojitokeza mahakamani na si mitaani. Hakuna matokeo ya kura ya urais ambayo hayajapingwa nchini Kenya tangu mwaka 2002 na inadhihirika wazi kuwa Odinga atayapinga matokeo hayo katika mahakama kuu. Wakati viongozi mbalimbali duniani wakimpongeza William Ruto kuwa rais mteule, ubalozi wa Marekani nchini Kenya umewataka wanasiasa wote kuendelea kuwahimiza wafuasi wao kuwa watulivu na kujiepusha na ghasia. Kiev. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine unaendelea kuushughulisha ulimwengu. Mlipuko wa ghala la silaha katika rasi ya Crimea ambayo iko chini ya mamlaka ya Urusi ulipelekea watu wawili kujeruhiwa na wengine zaidi ya 2,000 kuhamishwa kutoka katika makazi yao. Hili ni tukio la pili katika kipindi cha wiki moja ambalo limewakwaza viongozi wa Urusi. Wakati huo huo, kumeripotiwa jana Jumatatu mashambulizi mengine ya makombora na milipuko karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Kwa wiki kadhaa sasa, Urusi na Ukraine zimekuwa zikitupiana lawama kwa kuhusika na mashambulizi hayo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito wa vikwazo zaidi dhidi ya Urusi.
Але потрібно переходити від обговорень і закликів до нових жорстких санкцій проти Росії, проти Росатому і всієї атомної галузі держави-терориста.
Tunahitaji kufanya mazungumzo na kutoa wito wa vikwazo vipya na vikali zaidi dhidi ya Urusi, dhidi ya Rosatom na sekta nzima ya nyuklia ya taifa hilo la kigaidi.
Усі російські сили повинні негайно забрати з території станції і сусідніх районів без жодних умов.
Vikosi vyote vya Urusi lazima viondoke maeneo hayo bila masharti yoyote.
Urusi imeweka bayana leo kuwa haina haja ya kutumia silaha za nyuklia nchini Ukraine. Beijing. China imetangaza kuwawekea marufuku ya viza na vikwazo vingine wanasiasa wa Taiwan ili kuzidisha shinikizo kwa watawala wa kisiwa hicho kinachojitawala baada ya mfululizo wa ziara za wabunge wa Marekani. Vikwazo hivyo vinajiri siku moja tu baada ya China kuanzisha awamu nyingine ya luteka za kijeshi karibu na Taiwan ili kukabiliana na ilichokiita njama na uchochezi wa Marekani na Taiwan. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema leo kuwa ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi mjini Taipei ilikuwa uchochezi uliopangwa na kwamba nchi za Magharibi zina dhamira ya kuutanua mfumo wa jumuiya ya kujihami ya NATO hadi katika eneo la Asia Pasifiki. Marekani kwa upande wake imesema China imejibu ziara ya wabunge hao kwa kuchukua hatua za kichochezi kupita kiasi na zisizo za lazima. China inaituhumu Marekani kuhimiza uhuru wa Taiwan, tuhuma zinazokanushwa na serikali ya mjini Washington inayosema mzozo kati ya mataifa hayo mawili lazima utatuliwe kwa amani. Yangon. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Myanmar, Noeleen Heyzer, ameanza ziara yake ya kwanza nchini humo leo, ikiwa ni siku moja baada ya mahakama ya kijeshi kumhukumu kiongozi wa kiraia aliyeondolewa madarakani Aung San Suu Kyi kifungo cha miaka 6 jela kwa tuhuma za rushwa. Kulingana na taarifa ya Umoja wa Mataifa, mjumbe huyo atajikita na kushughulikia hali inayozidi kuzorota nchini humo bila hata hivyo kutoa maelezo ikiwa atakutana na viongozi wa utawala wa kijeshi au Suu Kyi mwenyewe ambaye hadi sasa kifungo chake kimefikia jumla ya miaka 17 jela. Juhudi za kidiplomasia za kuutatua mzozo kati ya utawala wa kijeshi na upinzani zikiongozwa na Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia ASEAN zimepiga hatua kidogo, huku majenerali wakikataa wito wa kushirikiana na upinzani katika mdahalo unaojumuisha pande zote kwa ajili ya maridhiano ya kitaifa. Waendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Srinagar.
Basi lililokuwa limepakia maafisa wa polisi wa mpakani wa India limefanya ajali leo kwenye barabara yenye milima na kuanguka kwenye korongo huko Kashmir na kusababisha vifo vya angalau maafisa 6 huku wengine 35 wakinusurika. Kupitia ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Twitter, polisi wa Kashmir wamesema maafisa waliojeruhiwa wamesafirishwa kwa njia ya ndege hadi hospitali ya kijeshi ya Srinagar iliyopo takriban kilomita 90 kutoka eneo la ajali katika wilaya ya Anantnag. Picha kutoka eneo la tukio zilionyesha mabaki ya basi lililokuwa limeharibiwa vibaya likiwa karibu na mto unaopita kwa kasi. Tanga. Naibu Waziri wa Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo wa Ujerumani Dr. Barel Kofler amefanya leo ziara ya kihistoria katika jiji la Tanga nchini Tanzania. Ziara yake inaleta ujumbe mzito wa uungwaji mkono wa serikali ya Ujerumani katika sera ya maendeleo ya wanawake ambayo inatambua na kuunga mkono kuendeleza huduma bora za afya kwa wanawake na watoto wachanga ambalo ni sharti la maendeleo endelevu, amani na jamii shirikishi. Dr. Kofler amepokelewa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu na kusindikizwa na viongozi wa mashirika ya Kijerumani ya maendeleo yaliyopo nchini Tanzania. Ujerumani kwa muda mrefu imekuwa ikiisaidia serikali ya Tanzania kuimarisha ujuzi wa wahudumu wa afya, kutoa vifaa muhimu na kusaidia kuboresha upatikanaji wa huduma bora za afya kupitia bima ya afya ya taifa na kuweka mifumo ya afya kidijitali. Na hatimaye Geneva. Shirikisho la soka duniani FIFA limefahamisha leo kuwa baraza lake kwa kauli moja limeamua kusitisha kwa muda shughuli za shirikisho la soka la India kutokana na uingiliaji katika masuala ya soka na watu walio nje ya shirikisho hilo. Hatua hii inamaanisha India haitaweza kuandaa michuano ya kandanda ya kombe la dunia la wanawake walio chini ya umri wa miaka 17 ambayo ilipangwa kufanyika Oktoba 11 hadi 30 mwaka huu wa 2022. FIFA imesema hatua hiyo inaweza kufutwa ikiwa kutaundwa kamati mpya ya wasimamizi wa shirikisho hilo. Mnamo mwezi Mei, mahakama kuu ya India ilivunja kamati ya uongozi wa shirikisho la soka na kuteua kamati ya watu watatu kurekebisha sheria za shirikisho na kuandaa uchaguzi. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam, baada ya taarifa hiyo kuu ya habari na kukaribisha sasa katika uchambuzi wa matukio muhimu mchana huu. Bila shaka tutakuarifu juu ya yanayojiri nchini Kenya siku moja baada ya William Ruto kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa Agosti 9. Hali kadhalika maoni ya wakazi wa mkoa wa Kivu Kusini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya tangazo rasmi kwamba jeshi la Burundi limepelekwa katika eneo hilo. Lakini hayo ni baadhi tu, yapo mengine mengi zikiwamo makala za Kinagaubaga na jukwaa la manufaa.